Mimi naamini Dube kutokufunga kwenye mechi 13, 14 hakukuwa bahati mbaya. Dube kuna watu walikuwa wanamroga, inawezekana watani zetu.
Dosa.
Ndio
Yaani Simba walikuwa wanamloga Dube.
nimesema watani.
Sasa Tanzania ndio si Simba.
Wewe umezungumza Simba, lakini mimi nimesema nani? Watani.
Sasa inawezekanaje wamloge mchezaji ambao hahusiani naye?
Kwani haiwezekani? Nenda kaulize kesi ya Israel Mwenda na Shomari Kapombe. Lakini ukipata uhalisia unakwenda Ateba naye anakwenda kufanyaje? Kwa mchungaji. Mchungaji anakwenda kumhakikishia Ateba ndani ya familia yako kuna shida. Ndio. Mchungaji anamhakikishia Ateba, anamwambia ndani ya familia yako kuna nini? Kuna shida. Shida imeonekana ikaonekana. Ateba jana zidi ya nani? Ken Gold anakwenda kuweka chuma.
E bwana, dakika 90 mchezo wa Yanga dhidi ya Mashujaa. Yanga wanaibuka na ushindi wa mabao 3-2 katika dimba la KMC Complex. E bwana Dosa, tumetazama dakika 90, Yanga wanaibuka na ushindi. Prince Dube hat-trick ya kwanza katika ligi ya NBC anaweka kambani. Pale pale mechi ya kwanza KMC, Dube anatupia hat-trick na Yanga wanashinda mechi yao ya kwanza katika uwanja wa KMC.
Ya kwanza nimshukuru Mungu. Niko vizuri, niko sawa sawa. Tumekwenda kuangalia mechi bora. Mechi ya Yanga dhidi ya Mashujaa ni mechi ambayo kila mwana football, kila Mtanzania, kila shabiki wa mpira duniani amefurahia sana. Ni mechi ambayo umekwenda kuiangalia kwa namna ya Yanga ambayo tulikuwa tunaifahamu. Yanga ambayo tulikuwa tunafanyaje? Tunaifahamu. Bado tunakwenda kuiangalia mechi yenye upinzani wa hali ya juu. Mechi yenye ushindani wa hali ya juu. Unaangalia Yanga baada ya filimbi ya mwamuzi, maana yake mpira kuanza, Yanga anakwenda kufanya press ndani ya dakika 7 anapata goli. Mimi nikasema labda itakuwa ni nguvu ya soda. Lakini kwa namna Yanga walivyoanza ndio vile vile walivyomaliza mechi. Wamecheza kwa spirit ya hali ya juu, wamepambana, wamehakikisha kila palipokuwa na dosari wamekwenda kulimaliza. Dakika 90 mechi Yanga goli 3, Mashujaa goli 2. Bravo sana kwa wananchi. Wameshinda vizuri, wamecheza vizuri kwangu mimi.
Unadhani kipi hasa kimebadilika kwa Young Africans na leo wanaibuka na ushindi mnono katika dimba la Benjamin Mkapa? Tukumbuke kwamba michezo mitatu ya ligi iliyopita, mchezo dhidi ya Azam walipoteza, mchezo dhidi ya Tabora wakapoteza, na mchezo dhidi ya Namungo wakapata matokeo mazuri. Lakini leo moja kati ya mchezo ambao nadhaniwa itakuwa migumu kweli, Young Africans anaenda kupata alama tatu. Unadhani kipi kimebadilika kwenye uchezaji wa Young Africans leo mnaweka kambani au kibindoni alama tatu muhimu?
Kwanza lazima tukubali kwamba mechi ilikuwa ni ngumu sana. Na ukitaka kuprove hilo unaona kabisa Mashujaa nao wanakuja kujibu mapigo, wanapata goli 2. Sawa? Kwa hiyo hii mechi haikuwa rahisi. Lakini umeniuliza nini kimebadilika? Haya mambo tuliwahi kuzungumza muda mrefu sana. Sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama wao tulikuwa tunajiuliza shida nini ndani ya Yanga? Kwa nini timu inacheza vibaya? Kwa nini timu haipati matokeo chanya? Kwa nini timu inapata matokeo ambayo sio rafiki kwenye timu yetu? Lakini ukisikiza speech ya mwalimu siku ya jana, unakwenda kugundua kwamba ndani ya Yanga palikuwa kuna shida. Mwalimu amezungumza kwa jazba sana, Mwalimu Said Romavic. Amekwenda akasema kuna baadhi ya wanayanga wachezaji, akimaanisha hawachezi kwa kulingania klabu, hawachezi kitimu, hawachezi kwa kujituma. Sawa? Lakini akasema timu pia haichezi kwa compact, timu haikimbii, timu haishambulii kama vile inahitajika kushambulia. Unaona kuna maeneo wachezaji watoe pasi lakini kwa hawatoi pasi. Mwalimu amezungumza kwa uchungu sana. Lakini kilichozungumza mwalimu, sisi tushazungumza huko nyuma. Inawezekana mwalimu ameamua kujivisha mabomu kuyazungumza yalokuwepo. Wakati tunazungumza sisi, kuna baadhi ya wanayanga, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa tunaona sisi ni mamluki, walikuwa wanatuona sisi ni virusi ndani ya timu yetu. Lakini tunamshukuru sana mwalimu, amekwenda kuzungumza vitu ambavyo sisi kama mashabiki tulikuwa tunazungumza. Sisi kama mashabiki hakuwa tunaona hatari ambayo itakuja mbele ya Yanga. Lakini niseme kwa leo wachezaji wetu mimi sina deni nao. Wamecheza kwa ari, wamecheza kwa nguvu, wamecheza kwa kupambana. Ndani ya dakika 90 wametupa kitu ambacho tulikuwa tunakimisi ndani ya last season. Nawapongeza sana. Na ushindi huu Bato una maana kubwa sana kwetu. Moja, umetupa alama tatu muhimu.
Lakini pia umetuondoa sehemu ambayo tulikuwepo kwenda sehemu nyingine. Ukiangalia kabla ya mechi hii, Yanga ilikuwa inashika nafasi ya chini, inashika nafikiri nafasi ya 4 au ya 5. Kwa sababu umemwona Tabora yuko juu pale, unamuona Singida yuko juu, unamuona Simba Sport Club yuko juu, lakini pia unamuona Azam FC yuko fanyaje? Yuko juu. Wengine wako juu kwa sababu ya michezo mbele, lakini wengine wako juu kwa sababu ya alama. Ndio maana nikasema mchezo wa leo kwangu mimi ulikuwa una maana kubwa sana, na nafikiri kwa wana Yanga yote wamefurahishwa na mchezo wa leo, wamefurahishwa na timu ilivyocheza, wamefurahishwa na namna ya mashabiki walivyopokea ushindi wa leo.
Nadhani kila alichokiongea Sead Ramovic, kocha wa Young Africans, kimesaidia kuwastua wachezaji wenu na leo kupata mchezo mzuri ambao unauzungumzia.
Yeah, of course 100% imesaidia sana. Unajua kuna baadhi ya mashabiki, hususan mashabiki wetu wa Yanga, hawataki kukosolewa pale tulipobidi tukosoe. Hawataki tuseme ukweli pale panapohitajika kufanyaje? Kuzungumza ukweli. Lakini Mwalimu Saidi ameamua kujivisha mabomu. Ameona kwamba kwa sababu hali ikiendelea hivi, yeye ndo atakuwa mwanga namba moja. Na ndivyo ilivyo dunia nzima. Timu inapokosa matokeo chanya, muhanga ni mwalimu, muhanga ni viongozi. Lakini Mwalimu Saidi ameamua kufanyaje? Kujivisha mabomu kwenda kuripua ambavyo mambo sisi kama mashabiki walikuwa tunayaona. Sasa wana Yanga ambao walikuwa wanatushutumu sisi kama wanatuona kama sisi tuna viashiria vingine, waende wakamshutumu mwalimu. Waende wakamwambia mwalimu ulichokisema sio sawa. Sijui maneno bato, lakini mimi niseme mwalimu ameyaongea yalikuwa yana maana kubwa. Mwalimu aliyeongea yalikuwa yana uhalisia ndani ya klabu yetu. Kulikuwa kuna wachezaji msimu uliopita walikuwa bora, lakini msimu huu wako wapi? Kulikuwa kuna wachezaji takwimu zao msimu uliopita walikuwa ziko bora, msimu huu ziko wapi? Ndicho alichokwenda kuzungumza nani? Mwalimu Saidi. Mimi nampongeza sana Mwalimu Saidi na naamini kama akiendelea kusimamia misimamo yake hii, Yanga itarudi kwenye ubora wake uliokuwa msimu uliopita.
Prince Dube leo anatia kambani hat-trick katika dimba la KMC. Prince Dube juzi tulimuona alikuwa kwa mchungaji mmoja hivi na nimeona picha zake zinasambaa sana. Prince Dube, lakini pia nikaona Leonel Ateba ametoka kuombewa jana kati ya mbili kule Simba. Bwana, tuzungumzie kidogo hii. Prince Dube amerudi upya, anatia Kongo, anasawazisha ngome inakuwa 1-1, huku anarudi anapiga hat-trick. Mbona shughuli leo Dosa?
Kwanza ni jambo la kumpongeza sana Prince Dube, na naamini ni jambo ambalo yeye mwenyewe limempa faraja sana leo. Amekwenda kufunga mechi ya Kongo, amekuja kufunga mechi dhidi ya Mashujaa. Lakini bato lazima tukubali uchawi upo. Ukisoma Taurati, Injili na Zaburi na Qur'ani zinasema uchawi upo. Mimi naamini Dube kukosa kwake magoli ikikuwa bahati mbaya. Ndio.
Dosa.
Mimi naamini Dube kutokufunga kwenye mechi 13, 14 hakukuwa bahati mbaya. Dube kuna watu walikuwa wanamroga, inawezekana watani zetu.
Dosa.
Ndio.
Yaani Simba walikuwa wanamloga Dube.
Nimesema watani.
Sasa Tanzania ndio si Simba.
Wewe umezungumza Simba, lakini mimi nimesema nani? Watani.
Sasa ona inawezekanaje wamloge mchezaji ambao hahusiani naye?
Kwani haiwezekani? Nenda kaulize kesi ya Israel Mwenda na Shomari Kapombe. Lakini ukipata uhalisia unakwenda Ateba naye anakwenda kufanyaje? Kwa mchungaji. Mchungaji anakwenda kumhakikishia Ateba ndani ya familia yako kuna shida. Ndio. Mchungaji anamhakikishia Ateba, anamwambia ndani ya familia yako kuna nini? Kuna shida. Shida imeonekana ikaonekana. Ateba jana zidi ya nani? Ken Gold anakwenda kuweka chuma mbili.
Mbili.
Leo baada ya Dube kutoka kwa nani? Kwa mchungaji, Dube anakuja kuweka chuma tatu. Tunawaambia watani, mlipolala sisi tumeamka. Tunawaambia watani tena, walipolala sisi tumefanyaje? Tumeamka. Hatuwezi kuvumilia mambo ambayo yanaendelea. Bado unawezekana wewe ukawatetea watani kwamba hawana imani za kishirikina, lakini watani wao wanakubali kwamba Patrick Israel Mwenda ameondoka ndani ya timu yao kwa sababu ya imani za kishirikina. Na ukimfuatilia historia ya Israel Mwenda, amekwenda kushindwa kucheza timu ya taifa kwa sababu ya imani za kishirikina. Mtu anagombana na namba kwenye national team na ndio mtu akogombana naye mpaka kwenye nini? Kwenye club.
Kwa kusema kwamba Simba ndio walikuwa wanampiga misumari Dube asiwe anafunga.
Kama waliweza kumpiga misumari Patrick Israel Mwenda, why Dube?
Ateba pia ndio kuna mbili alikuwa anapiga misumari na Simba.
Babu, mimi ndio mwana Yanga kwanza kumsifia Ateba. Mimi Ndio mwana Yanga kwanza kumkubali Ateba. Lakini kadri siku zilivyokwenda unamwona Ateba amedrop. Jana imekuwa ni surprise kubwa sana kwangu kumuona Ateba na kwenda kufunga goli mbili. Lakini niwaambie watani, huu utamaduni wa imani wachane nao. Haya sio maisha yetu. Viongozi wetu, wadhamini wetu wanawekeza nguvu kubwa kwenye mpira wetu. Lakini kwa nini wao wanasimama kwenye imani za kishirikina? Kwa nini wao ndio watu wa kwanza kuwaroga wachezaji? Wanaweza wakakataa, lakini kama ukikataa waulize vipi kuhusu Patrick Israel Mwenda? Bato, waambie wana Simba. Bato, waambie watani. Walipolala tumeamka. Walipolala sisi ndo tumeamka.
Wanakwambia mbona wanaona wachezaji wa kigeni tu ndo wanaenda kwa mchungaji, hao wazao wako wapi, wanaenda wapi? Kama hao wa kigeni tunaona wanaenda kwa au huko kwa mchungaji. Hawa wetu wa kwetu wazawa, wao kimbilio lao ni wapi?
Bato, kila kitu kina muda wake. Wameanza wageni, watakuja wenyeji. Lakini pia tunawaambia watani, tunafahamu namna walivyomtengeneza Stefano Aziz Ki. Tunafahamu.
Dosa.
Ndio.
Aziz Ki naye.
Bato, haiwezekani mchezaji msimu uliopita anakuwa top scorer, anakuwa kiungo bora, anakuwa mchezaji bora, alafu msimu unaofuata hata goli moja anashindwa kupata.
Kwa Aziz Ki naye kalogwa.
Wewe ndio umesema, lakini mimi nakwambia tunawaambia watani. Aziz Ki tunampeleka kwa nani? Kwa mchungaji.
Kwa Aziz Ki naye apelekwe.
Nimesema Aziz Ki tunampeleka kwa nani? Kwa mchungaji. Bato, wao wamesema ubaya ubwela. Sisi wanatanga wanasema kama mbwai iwe mbwai.
Mbwai.
Wamemwaga mboga, sisi tunamwaga nini?
Ugali.
Tunampeleka Azizi, tunampeleka Muda. Haiwezekani. Muda mechi ya 10 na ngapi simu hazijaita. Watano wamechukua betri wakatia pini laini.
Kwa hiyo si timu nzima sasa mtaipeleka sasa kwa yule mchungaji.
Ndio. Kwani kuna shida? Kuna shida timu kuipeleka kwenye maombi? Kuna imani gani inakataza maombi? Bato, tumechoka kwa namna Simba alivyotufanyia. Tumechoka kwa namna watani wanavyotuchezea. Lakini tunawaambia kama mbwai wakimwaga mboga sisi tunamwaga, tuko tayari kwa vita nao.
Iwe mbwai. Hivyo ukiangalia jicho lako pale Simba pale, unadhani pia kuna mchezaji mwingine ambaye mpaka sasa hivi naye pia anastahili kupelekwa kwa yule bwana akapigwe maombi? Pale Simba watani zako ukichungulia.
Yupo Kibu Denis.
Nani? Sikaweka juzi kimataifa mbili.
Angalia kwenye ligi kuu mwaka huu Kibu ana hata goli moja. Sio kawaida kwa Kibu.
Wanakuambia Joshua Mutale naye apelekwe.
Ngoja, Kibu tangu iko Mbeya City ndio huyu alikuwa Simba. Kibu alikuwa na uwezo wa kumaliza msimu na goli 8 mpaka 10. Kaja Simba performance bora mwanzoni, baada ya Simba kuona kwamba huyu atakuja atatuzumbua, wamempeleka.
Wamemzima. Kwa hiyo inabidi wachezaji wastuke sasa.
Lazima muhimu washtuke. Wachezaji mpira ndio maisha yao. Wachezaji familia zao zinazitegemea. Kama watano wanakaa kwenye imani hizi, maana yake ni nini? Maana yake wanataka kudumisha familia za nini? Sawa sawa. Tunaambia watani, tunalaani tabia zao na tunawaambia waache mara moja imani za kishirikina hizi.
Okay, mwendo wa ligi sasa, Young Africans anafikisha alama 30. Simba nadhani 31 mpaka sasa hivi. Azam kinara yuko juu pale. Ukitazama msimu huu na hichi ambacho naanza kukiona sasa hivi, kama ligi inaanza kukolea hivi, Dossa, unaona nini kuelekea msimu huu 24-25?
Msimu lazima tukiri, msimu ni mgumu. Na sababu za kuwa msimu ni mgumu, kuna timu zinaongoza ligi alafu hazina nafasi hiyo.
Kivipi?
Kuna timu ziko juu ambao sio tabia yao kukaa juu. Bado tumezoea karibia kumalizika kwa raundi ya kwanza, kuna timu iko juu. Lakini angalia leo timu ambayo inaweza ikakaa miaka 10 mpaka miaka 13 leo ndio inaongoza ligi.
Azam hiyo sasa.
Wewe umesema. Lakini pia unaona timu ambayo misimu mitatu minne tumeiburuza leo iko juu yetu.
Simba.
Kwa hiyo lazima tukiri, wewe ndio umetaja Simba.
Ndio maana yake. Sasa waliokuwa juu yenu ni wapi?
Nimesema ngoja Bato, mimi nimesema ligi imekuwa ngumu kwa sababu kuna timu hazina tabia ya kuongoza ligi.
Azam na Simba.
Mimi nimesema ligi imekuwa ngumu kwa sababu kuna timu misimu mitatu minne tumezoea kuwaburuza, lakini safari huko kwa lazima tukiri ligi ni nini? Ni ngumu. Lakini pia niseme ubora wa ligi kwa ngumu ni kwa sababu kuna wachezaji bora. Vilabu vingi vimefanya maboresho. Ukiangalia Azam, technical staff nzuri. Ukiangalia Azam, wachezaji wao wazuri. Kwa wana sababu na wao kushindana. Lakini pia unakuja kuiangalia watani zetu, technical staff bora, wachezaji wazuri, wana sababu na wao kushindana. Ukituangalia sisi, usajili bora, tuna sababu ya kushindana. Kwa hiyo niseme ligi ni ngumu na yoyote ana nafasi ya kushindana zaidi ya kuelekea ubingwa wa NBC.
Kuna watu wako wanakuambia Dossa unatumika, lakini leo naona kama kuna kitu wataongea cha tofauti leo. Kwa wame unatumika Dossa. Kileo vipi leo? Mwambie wana Yanga kuhusiana Yanga ikiwa vibaya Dossa unatumika. Ikiwa vizuri watakwambiaje?
Mimi nitashikilia msimamo wangu ule ule. Wapo wana Yanga watakaochukia na wapo baadhi ya wana Yanga watakaokubali na kufurahi. Mimi leo timu imecheza vizuri, no doubt. Wachezaji wote wamecheza kwa kiwango cha hali ya juu, spirit ya hali ya juu, pressing ya hali ya juu, sina haja ya kuwadai. Unamwona kipa amefunga magoli mawili. Amefungwa magoli, inawezekana goalkeeper leo hakuamka vizuri. Inawezekana goalkeeper leo hakuwa na siku nzuri kazini kwake. Lakini pia lazima tukubali na tuheshimu uwezo wa Abubakar Komen. Ni goalkeeper ambaye inawezekana siku zijazo akuwa Tanzania 1. Amefungwa kwenye magoli yasiyofahamu. Lakini lazima tumkumbushe Abubakar Komen. Yupo kwenye timu yenye pressure hali ya juu. Yupo kwenye timu ambayo wao hawaangalii makosa, wao wanachoangalia nini? Ni furaha. Inawezekana leo ametufanyia makosa, lakini ana nafasi ya kujirekebisha. Ana nafasi ya kurekebisha makosa yake. Tunamhitaji zaidi. Tumeona goalkeeper Djigui Diarra tumetumia kwa muda mrefu sana. Unaona kwa namna kiwango chake kinavyofanyaje? Kinavyoshuka. Kwa hiyo Abubakar Komen ajitafakari kupewa nafasi yeye kama dhamana kwa golini. Kuna goalkeeper tumemwacha pale nje. Yupo goalkeeper ambaye tunategemea kuwa na hazina ya taifa, Abubakar Mshini. Kwa nampongeza sana Abubakar Komen, lakini pia namlaumu kwa namna ya magoli yake alivyofungwa. Lakini wana Yanga lazima wasimame kwenye misingi ya ukweli. Timu inapokuwa imekosea, lazima tukiri kwamba timu ya safari imefanyaje? Imekosea. Timu inapokuja kufanya vizuri, lazima tusimame pamoja tuseme timu inafanyaje? Inafanya vizuri. Inawezekana wao wanaamini kusifia tu ndio njia pekee ya kufanyaje, ya kujenga timu. Lakini kuna watu wanaamini anahitajikana mtu mmoja kuzungumza makosa ambayo anafanyaje yanaonekana ndani ya timu. Anahitajika mtu mmoja ambaye atakayezungumza makosa ndani ya uwanja. Na mimi ndio maana nikasema mimi msimamo wangu utabaki pale pale. Tukicheza vizuri nitapongeza, tukicheza vibaya nitazungumza kwamba leo wamefanyaje, wamecheza
Dossa, dirisha dogo sasa limeshafunguliwa. Unadhani unaona sehemu gani ambayo Yanga panahitajika kufanyike marekebisho katika dirisha hili dogo,
vibaya. Ni swala la technical staff zaidi. Lakini kimtazamo halisia unakwenda kuiona Yanga kwamba inahitaji holding midfield mwingine. Unaona kabisa Yanga inahitaji fullback. Inawezekana tumemuingiza Patrick Israel Mwenda. Lakini unaweza kusema tuna shida na mwalimu wa sekondari.
ambaye ni tayari mwenye uzoefu mkubwa?
Tuna shida na mwalimu wa sekondari. Kama mna shida na mwalimu wa sekondari, basi muhakikishe mnapambana mnapata mwalimu wa sekondari. Ukiwa na shida ya mwalimu wa sekondari, unakwenda kupata mwalimu wa primary, bado kutakuwa na changamoto. Bado umeelewa? Nimejitahidi kutumia lugha ambayo
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa Israel Mwenda bado hana ile level ile ambayo anaweza kufanya kitu ndani ya Yanga.
maana yake ni nini? Maana yake sisi kama wana Yanga, naamini mpaka uongozi, focus yao kubwa ni kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sawa? Wanahitaji angalau kufika nusu finali ya CAF Champions League. Wanahitaji kwenda finali ya CAF Champions League. Wanahitaji kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Kwa hiyo lazima tulete wachezaji waliokuwa bora zaidi ya Patrick Israel Mwenda. Hatubezi uwezo nani Patrick Israel Mwenda. Lakini nini mahitaji?
Kama tuna mahitaji yetu ni kuchukua ligi NBC, no doubt Patrick Israel Mwenda anafanyaje? Anatosha. But ukiangalia timu za wenzetu tunaweza tukazungumza kwa sababu wana bajeti kubwa ya usajili, lakini huioni Al Ahly inataka ubingwa wa Afrika inakuja kuchukua mchezaji ndani ya Tanzania. Huioni Raja Casablanca inahitaji ubingwa wa Afrika inakuja kuchukua wachezaji ndani ya Tanzania. Sisi tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye usajili wetu. Kama kweli viongozi wetu na maanisha wa Simba na Yanga wanahitaji mafanikio kwenye mashindano ya kimataifa, basi lazima tuvunje vibubu vyetu. Lazima tukubali twende kwa wachezaji wenye quality iliyokuwa bora na wachezaji wenye gharama za hali ya juu. Watu wanaweza wakauliza, mbona Al Ahly wamekuja kumchukua Miquissone kutoka Simba? Ni kweli hatuwezi tukawakataa. Lakini kaangalie baada ya Miquissone kuingia ndani ya Al Ahly hakupata nafasi. Kuna nyakati mpaka baadhi ya Waafrika weusi wakasema Waarabu ni wabaguzi, si ndio? Lakini Waarabu hawa hawa waliamua kwenda kuvunja bati, kwenda kumchukua pesa kutoka Brighton, ligi kuu ya wapi? Ya Uingereza. Kwa hiyo mimi niwashauri sana viongozi wetu, kama malengo yetu ni kuchukua ligi NBC, Patrick Israel Mwenda anatosha 100%. Lakini kama tunahitaji kuchukua CAF Champions League, tunahitaji kwenda mbele zaidi ya tulipokwenda kwa nani? Patrick Israel Mwenda.
Leo una furaha, unaongea kwa mizuka yote.
Tumeshinda. Tumeshinda. Tumeshinda na boli limetembea. Tumeshinda na wachezaji wamekimbia. Tumeshinda na wachezaji wamemwaga jasho na dakika 90.
Naona kesho station mapema sana kijiweni.
50-50. Kuwai kuwai ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Utavimba sana.
Mungu akikuamsha vizuri unaweza ukafanya mambo ambayo umefanyaje? Umeyakusudia. Lakini kama Mungu hajakuamsha vizuri, lazima kuna baadhi ya matumizi umefanyaje? Uyapunguze.
Baba wananchi, shukrani.
Asante sana.
Au tuma salamu kwa wananchi watatu. Au pamoja na mwana Simba mmoja.
Wana Simba na salamu zenu. Wana Simba na salamu zenu. Na bato inaenda kakate.
Ehe.
Kawaambia wana Simba, Masaki hakuna mtu anaweza kungoa viti.
Sasa hapo unataka ugomvi.
Bato, waache tukane. Mashabiki wa Masaki hawezi wakaja Benjamin Mkapa wakaja kufanyaje? Wakagonga viti. Na hapa salamu mashabiki wa Simba wanaokaa Dovya, wanaokaa Yombo, wanaokaa Tandale, wanaokaa Manzese, wanaokaa Gongo la Mboto. Hawa ndio wanaongoa viti.
Utakuwa sema kina Kisugu sasa.
Si ndio hao mabopande? Bato kutoka Masaki mpaka Benjamin Mkapa nauli mpaka 30,000. Unafikiri huyu mwana Simba anaweza kukata tiketi ya shilingi 3,000?
So unasema ndugu zako wanaokaa Mbagala huko wapi, ndugu zako na Kisogo.
Bato, nimekuuliza nauli ya kutoka Masaki mpaka Benjamin Mkapa 30,000. Mtu huyu anaweza kukata tiketi ya shilingi 3,000 kuingia pale kwenye palipovunjwa viti? Wewe jibu, unaogopa?
Mtihani usha.
Bato, unaogopa? Wale waliovunja viti, mimi nakiri na nitaendelea kusema waliong'oa viti ni mashabiki wa Simba. Watukane
Lakini sio wa Masaki wala Oysterbay.
wewe ushaona Masaki kuna mtu anauza kahawa? Wewe ushaona muuza karanga akatembea Masaki? Ushakuona nani Masaki kuna mtu anakunywa zile pombe za buku? Hao ni wana Simba wa Yombo. Hao ni wana Simba wa Tandale. Lakini hao ni wana Simba wapi? Wabuza, Gongo la Mboto, na hao ndio wanavunja viti na viti.
Bwana, shukrani.
Asante.